Tukio ambalo limezua taharuki katika mji wa Bariadi la majambazi kuvunja na kujaribu kuiba katika maduka yanayofanya biashara ya miamala ya fedha, ambapo inaelezwa kuwa majambazi hao walifunga baadhi ya barabara na kuwatishia wananchi waliokuwepo maeneo haya hususan bodaboda kwa silaha za moto.
Nimepigiwa tena usiku mida ya saa 6:30 kwamba maduka yamefunguliwa huko. Kweli tumefika, tumeangalia, tukuta sefu wamevunja hapa mbele, kamera imepigwa pale mbele, wamevunja ile sefu wamevunja mkono, lakini hawajafanikiwa kuchukua chochote. Mwezi wa 5 tarehe 22 nilipokuja hapa asubuhi saa 2:30 nikakuta juu ya bati wamekata. Nikaangalia kwenye single na wenyewe wamekata. Nikaangalia kwenye sefu nikakuta zimeenda milioni 24. Polisi wanaendelea na upelelezi wao mpaka sasa hivi wanasema hawajapata mtuhumiwa.
Kufika kweli hapa nikakuta duka limevunjwa na liko wazi, ila nilikuta tayari maaskari walishafika eneo la tukio. Nimekuta mlango wamevunja pamoja na sefu ambayo ni ya kuhifadhia fedha, ila hawakuweza kufanikiwa kutoa vitu vilivyokuwa ndani.
Hawa hapa majambazi wanakuja wakiwa na shoka na bunduki. Kwa jinsi ilivyowaangalia walikuwa sita. Ile kufika tu kwenye lindo langu ndo wakaikata nini kamba. Kuikata wakasemaje, kamata huyo mlinzi. Kamata, na mimi nikaanza kukimbia kuomba msaada. Tukawa tumejificha wapi? Gizani gizani hivyo. Maaskari tena wakaja, ile kuja wakajaribu kufanyaje? Kuwadhibiti hivyo, si wakaanza kurushiana nini bunduki.
Kufuatia tukio hili, ushauri umetolewa kwa wafanyabiashara kuimarisha ulinzi, lakini pia jeshi la polisi kuongeza doria maeneo ya mjini. Kutoka mkoani Simiyu, Rema Evans.
Azam TV, burudani kwa wote.